Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Kwa majina naitwa Sadam Saidi Nungamo, ni mratibu wa TISTA mkoa wa Mwanza kwa kanda ya Ziwa. Po hapa kueleza tukio la leo siku ya Jumanne ambapo ni tarehe 10. Waratibu wa kanda ya Ziwa tumekutana siku ya tarehe 10 mwezi wa pili 2026 kwa ajili ya kufanya kikao cha kanda ya Ziwa ambaye tumekutana waratibu wa kanda ya Ziwa Mashariki na kanda ya Ziwa Magharibi tukijumuisha mikoa sita ambaye katika mikoa hiyo tuna waratibu saba. Mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Mwanza ambaye mratibu wake ni mimi, lakini tuna mkoa wa Shinyanga, tuna mkoa wa Mara, tuna mkoa wa Simiyu, tuna Kagera, pia tuna Geita. Katika mikoa hii mkoa wa Kagera umegawanywa katika Kagera Magharibi na Kagera Mashariki. Kwa hiyo tuna waratibu wawili katika mkoa ule wa Kagera. Lakini leo hii tupo Geita katika eneo hili tunafanya kikao cha kanda kwa ajili ya malengo mbalimbali ya mwaka 2026 na kuangalia bajeti za mkoa wetu. Pia ni mipango mbalimbali ya kuelekea usajili wa mtihani wa taifa wa darasa la saba ambayo umeanza hivi karibuni na utaisha baada ya muda, ambako mikoa yote ya Tanzania imeanza kufanya usajili katika mfumo wa TISTA ambao unaingia kwa linki. Kama tulivyosema katika kikao hiki ni cha mipango mikakati, kwa hiyo waratibu wote wa kanda ya Ziwa wako hapa na kikao hiki kitafanywa takribani siku tatu. Siku ya leo tumewasili, tumefanya kikao kifupi cha waratibu, na siku ya kesho tutakuwa na wadau mbalimbali ambao wapo katika maeneo haya. Tutakuwa waratibu wa TISTA wa mikoa yote, lakini tutakuwa na viongozi wa TISTA wa mkoa ambao watakuwa mkoa wenyeji, mkoa wa Geita. Tutakuwa na kamati ya kuendeleza Uislamu ambao wa hapa Geita. Pia tutakuwa na wadau wengine BAKWATA ambao Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania, lakini tutakuwa na marafiki wa elimu ambao viongozi wa kielimu aidha wa serikali na wa kidini. Pia tutakuwa na wadau wengine wa TISTA TAMSIA ambaye ni washirika wetu wakubwa wa kidili na wanafunzi wa Uislamu, lakini sisi TISTA tunadili na mambo ya mitaala kwa ajili ya ufundishaji. Ina maana TISTA yenyewe ipo kirefu chake ni Tanzania Islamic Studies Teaching Association. Hiyo Teaching Association ina maana ni jumuiya, imemaanisha hizi jumuiya zote tulizozitaja hapa inabidi zishiriki katika TISTA. Kwa hiyo tutakuwa na waratibu wa mikoa, BAKWATA, kamati ya kuendeleza Uislamu, viongozi wa TISTA, tutakuwa na wadau wengine IDF katika kikao hichi kuanzia kesho tarehe 11 inshallah. Kisha tutamalizia ziara kesho kutwa kuwatembelea baadhi ya viongozi waliopo mkoa wa Geita. Kwa kusema hayo, adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kikao. Allah afanikishe kikao chetu inshallah.